Kama ni mara ya kwanza unafungua video yetu kutoka B5 Media, tafadhali bonyeza button na subscribe ili uwe wa kwanza kila siku kupata taarifa na habari za michezo za kweli na uhakika.
Hello, mambo vipi waligani mwanamichezo mwenzangu, karibu sana ndani ya B5 Media. Kama ni mara ya kwanza unaungana nasi na unatembelea channel yetu, tafadhali ungana nasi kwa kusubscribe, yani ukibonyeza maneno yaliyoandikwa kwa rangi nyekundu chini ya video hii, basi utakuwa umeungana nasi na umekuwa mwanafamilia bora kabisa wa B5 Media. Okay, siku ya leo asubuhi hii ya leo tarehe 20 mwezi wa 4, tumekuletea habari za magazeti yaliyojiri asubuhi ya leo. Mkononi mwangu nipo na gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo. Gazeti hili la Mwanaspoti limeandika Aziz Ki dabi ya Chama, rekodi za Jumamosi zaibeba Yanga, Gamondi hatamba. Macho yote kwa Ayubu Simba mzuka mwingi. Nikifungua gazeti lingine hapa nipo na gazeti la Nipashe, ukurasa wa nyuma kabisa. Upande wa michezo limeandika Simba Yanga na safari ya ubingwa. Mechi ya leo inatarajia kutoa mwelekeo katika mbio za kuwania ubingwa. Dabi sita zisizosahaulika. Nikifungua gazeti lingine la Uhuru ukurasa wake ya nyumba imeandika Yanga Simba ni mechi ya kisasi. Kichwa cha habari kingine kimeandika kumekucha ligi ya Muungano, pambano la Yanga Simba, utamu upo hapa, Ashaboko aipa ushindi Yanga. Nikifungua gazeti lingine hapa, gazeti la Mwanahabari ukurasa wake wa nyuma kabisa, ukurasa wa michezo imeandika Tambo za Gamondi Matola kumalizwa kwa Mkapa leo jioni. Ni kwenye dabi ya Kariakoo, Azam FC yazidi kujiimarisha yasajili beki kutoka Mali. Nikifungua gazeti lingine la Wamachinga Sport limeandika Dickson Job, tunataka alama tatu kwa Simba. Kapombe, Simba inakuja kivingine leo. Nyingine imeandika Azam FC ya mgalagaza Dube TFF, viwanja Mkapa, Amani na Arusha kutumika AFCON. Na haya yao ndio yaliyojiri vichwa vya habari vilivyoandikwa katika magazeti ya michezo asubuhi ya leo siku ya tarehe 20. Usisahau kusubscribe kwa habari kama hizi moto moto ndani ya B5 Media.